Mimi sijafanya kitu. Nitetea.
Siku moja baada ya kukanusha tuhuma za kumnajisi mwanafunzi wa darasa la pili wa shule ya msingi ya DEB Nanyuki, mwalimu mkuu Charles Waithaka anadaiwa kujaribu kujitia kitanzi, pengine kwa kujutia uhalifu huo. Maafisa wa polisi waliokuwa wakimsaka walimtia mbaroni alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya Nanyuki akiwa katika hali mahututi. Kulingana na mwanafunzi, mwalimu huyo mwenye umri wa miaka 58 amekuwa na mazoea ya kumuita afisini mwake yeye na wengine wawili na hatimaye kuamrisha wawili hao kurudi darasani ili hali yeye asalie.
Niliambiwa na mtoto vile mwalimu anamuita kwa ofisi, ndio anatolewa trouser.
Ni kuwekelewa na mzazi. Hata sasa mwili wangu uko nafasi, ndio naona naenda.
Wanachotaka wazazi wa mwathiriwa ni haki itendeke, kwani visa kama hivi vimekithiri humu nchini. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen.